Mnyama Simba machampioni watetezi walikuwa wakikabili timu ya Mbeya City. Sasa jicho letu alikuwa ni James Jamal John JJ anatupasha kile ambacho mnyama amefanya katika dimba la Sokoine.
Kutoka katika dimba la uwanja Sokoine Mwirenge mkoani Mbeya, mchezo wa ligi kuu soka bara malizika hapa katika soka Mbeya City walikuwa wanawalika mnyama Simba, mchezo uliisha kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mbeya City ndio kwanza kupata bao lilofungwa na kijana Sulemani Idi Nado kipindi cha kwanza cha mchezo mpaka anakwenda kupumzika. Mbeya City walikuwa wanaongoza kwa goli 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, tena kasi kubwa kwelikweli. Mnyama Simba alionekana akitafuta bao na kweli wakafanikiwa kupata bao lilofungwa na Mkude la kusawazisha kabla ya mchezaji Meddie Kagere kupata bao la pili. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika, tukashuhudia hapa katika dimba Sokoine makocha wakizungumza, isipokuwa kocha wa Simba ilikuwa ngumu kutokana na purukushani za hapa na pale, lakini upande wa Mbeya City kocha wao anaelezea lawama zake kwa mwamuzi wa mchezo wa leo.
The game was killed by the referee. The officiation was very poor. The big problem I have here, the president said clearly, he was blaming the Minister of Sport, Keira. He said, no, look, people cannot come outside to come and beat you at home. I think the contribution of that poor performance of football in Tanzania might be officiation. I'm not the only one who was complaining. The coach of Yanga was complaining also. Well, coach of Simba was complaining. All of us were complaining about officiation. It's killing football. I'm not talking about the goal they scored. The goal they scored was a clear goal, yes, legitimate goal, but the foul they were given before.
Mashabiki nao wakapaza sauti zao wakitupia lawama zao.
Badiliki tu. Hawabadiliki kabisa ndugu yangu. Hii ni aibu kabisa. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari umeshuhudia. Mpira ametoa Kagere, anaambia mpira uende wapi? Uende Mbeya City. Kitu ambacho kipo kabisa. Kitu ambacho si hatukata. Kama Mbeya City tukifungwa kihalali tunafurahi sana sisi. Lakini kufungwa kwa mzengo kama ni aibu. Manara ameingia kwenye chumba cha marefari atafuta nini? Manara ameingia kwenye chumba cha marefari, mnafanya nini? Waandishi wa habari mnafanya nini? Mmemwona nyinyi wenyewe. Kama ni Simba wana. Ndio maana Magufuli anasema bora ingekuwa Kiera United kuliko Taifa Star. Ametamka Mheshimiwa Rais wa
Tusubiri tuone. Kutoka Mbeya, Tanzania, mimi ni JJ wa EFM.
Asante sana James Jamal John JJ, jicho la eSports leo katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Mnyama akiendelea kuvitafuna viporo vyake kiufasaha taratibu kama kumsukuma mlevi, na hivi leo mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Meddie Kagere ameendelea kuonyesha umwamba wake. Twalibu, umebahatika kutazama mchezo, unaweza ukazungumziaje? Malalamiko naona yapo mengi.
Malalamiko kwa mtu ambaye anafungwa hayakosekani, lakini mechi ya leo kwa hakika kabisa Mbeya City kufungwa ilikuwa ni kama kufa na binadamu. Kwa maana moja kubwa sana, Simba hawakuanza vizuri mchezo kwenye kipindi cha kwanza. Safu ya ushambulizi ya klabu ya Simba ukiitazama ilivyokuwa inacheza ilikuwa ni safu ambayo kwenye kipindi cha kwanza haikutumia mipira mingi sana, na Hassan Dilunga ambaye alikuwa anacheza kama kiungo wa kusaidia ushambulizi alipokea mipira mingi, lakini hakuwa accuracy kwenye kupiga pasi za mwisho.
Naam. HD.
Hata shooting yake haikuwa nzuri. Kwa hiyo hakukuwa na faida kwa upande wa Simba kwenye ushambuliaji na aina ya mchezo kwa ujumla kwenye kipindi cha kwanza. Mbeya City walipata bahati ya goli ambalo Simba walijivuruga kuanzia katika eneo la katikati kutokea chini kwenye kuzuia mpaka kwenye defense line kutokea upande wao wa kushoto ambao ni kulia kwa Mbeya City. Lakini ukiangalia baada ya kupata goli, Mbeya City bado hawakuweza kumaintain namna ya kucheza hadi kumaliza mchezo ule. Kuna nilikuwa nikijaribu kuchat na baadhi ya watu, nilikuwa nikiwaeleza kwamba hii mechi sidhani kama Mbeya City anaweza akalilinda goli mpaka mchezo unamalizika. Na kweli walivyoenda vyumbani katika hatua ya mapumziko, mwalimu wa Simba alizungumza na wachezaji wake na walivyokuja walikuja kwamba hakuna cha kupoteza, lazima tushambulie tupate magoli.
Naam.
Na namna ambavyo Mbeya City walivyoweza kucheza ule mchezo kwenye kipindi cha pili ndivyo ambavyo waliweza kuharibu na kutengeneza matokeo kwa upande wa Simba. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na goli ambalo lina utata kwa kiasi kikubwa. Meddie Kagere alikuwa mwizi zaidi, alijaribu kukaa mbali na madefense wakati mpira wa adhabu unapigwa, anaenda kufunga goli la pili. Lakini pia hata goli la kwanza ambalo amelipata Simba ilikuwa ni sehemu ambayo unaona kabisa kwamba Simba waliamua kutafuta matokeo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo nachoamini mimi kwamba muda mwingine malalamiko yakae pembeni, lakini kuna haja zaidi ya hizi timu ambazo tunaziita sio timu kongwe ama ni timu ndogo, basi zijitahidi kupambana katika michezo mikubwa kama hii na kuwa na nidhamu ya mchezo kwa kile ambacho wameagizwa na walimu wao.
Yote kwa yote mambo ndio yamekuwa hivyo, na Simba ameokota pointi 3 na kuendelea kumfukuza Yanga Afrika kunako msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Lakini haikuwa mechi hiyo tu ambayo imepigwa kule Sokoine, Twalib Omar. Mechi nyingine ilikuwa pale Mabatini.
Ambapo timu ya Ruvu Shooting ilikuwa ikipokea timu ya JKT Tanzania. Masau Bwire unaungana na sisi hivi sasa katika eSports ya EFM. Hebu tuambie mmevuna nini leo mkiwa nyumbani?
Kwanza niwaeleze Watanzania ambao pengine walikuwa hawaijui historia hii, tangu Ruvu Shooting ianzishwe na wakutane na JKT Tanzania. JKT Tanzania haikuwahi kupata pointi 3 kutoka kwa Ruvu Shooting, na ndiyo sababu hata walipotangulia lile goli sisi hatukushtuka, kwa sababu tulijua hawa ni wetu, Debwedo tutawashughulikia tu vile tutakavyotaka. Dakika 45 za mwisho tumewapa kile ambacho ni haki yao kwa Ruvu Shooting. JKT Tanzania kwa Ruvu Shooting haki yao ni kufungwa tu, na ndicho hicho kilichokuwepo, na ndio sababu nilitamka tokea awali kwamba kesho na hesabu pointi 3 kutoka kwa JKT Tanzania. Wapo watu hawakuelewa, lakini vitendo vimewaonesha na nina hakika wameielewa vilivyo Ruvu Shooting. Hii ni salamu na hii ni kuwajulisha Watanzania kwamba moja ya timu ambazo zinacheza mpira wa kisasa na wa kileo Tanzania hii chache sana ni pamoja na Ruvu Shooting. Barcelona ya Hispania, mchezo wanaoucheza wenye akili na maarifa mengi kwa Tanzania ni Ruvu Shooting.
Naam. Hapana shaka yoyote waamuzi leo wamewaridhisha.
Waamuzi Onoka na wasaidizi wake tunashukuru, wamejitahidi, wamepambana, na sisi kama wangekuwa wameenda kinyume na sheria 17, hata kama tungekuwa tumeshinda tungewasema tu, kwa sababu tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba sheria 17 zinafuatwa na kila mmoja anapata haki yake. Na leo hii Onoka na wenzake wamefanya kile ambacho sheria 17 zinataka zifanywe na mwamuzi ambaye anakuwa uwanjani kuamua mpira wa miguu, kila mmoja apate haki yake.
Naam, asante sana. Ni Masau Bwire huyo msemaji wa mafande wa Ruvu Shooting akizungumza nami muda mchache tu baada ya mchezo huo kumalizika. Mchezo ambao umemalizika jioni hii pale Mabatini na Ruvu Shooting wakichomoza na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya JKT Tanzania, na wao wanasema hizi ni salamu sasa kwa Yanga Afrika, maana mechi inayokuja ndio dhidi ya Yanga Afrika. Tusubiri tuangalie mambo yatakuwa namna gani. Pale katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kulikuwa kuna mchezo hivi leo, Alliance dhidi ya Kagera Sugar. Rashid Abasirato amekuwa shuhuda wetu katika mchezo huo.
Mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara kati ya timu ya Alliance FC toka katika jiji la Mwanza dhidi ya timu ya Kagera Sugar toka mkoa wa Kagera umemalizika kwenye uwanja mkongwe wa Nyamagana kwa timu hizo kutoshana nguvu ya kufungana mabao 2-2. Alliance ndio alikuwa kwanza kuandikisha bao dakika ya 39, mchezaji Bigi Limana Blaze akaiandikishia timu ya Alliance bao la utangulizi. Hadi dakika 45 za kwanza zinamalizika, Alliance bao 1, Kagera Sugar 0. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Kagera Sugar wakasawazisha bao dakika ya 53 kupitia mchezaji Ramadhani Kapera. Haikuishia hapo, dakika ya 71 Peter Mwalyanzi akaifungia timu ya Kagera Sugar bao la pili. Kana kwamba mpira ulionekana kabisa, timu ya Kagera Sugar wanaondoka na ushindi katika uwanja mkongwe wa Nyamagana. Dakika ya 90 Dickson Ambundo akaisawazishia timu ya Alliance hadi dakika 90 za mchezo zinatamatika, Alliance bao 2, Kagera Sugar bao 2. Makocha walizungumzia tathmini ya mchezo. Wa kwanza kuzungumza ni kocha wa timu ya Kagera Sugar Mecky Maxime.
Mchezo ulikuwa mzuri, nashukuru Mungu kwa matokeo tulipata, alitupa Mwenyezi Mungu, lakini yeye kila kitu anajua. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu kwa draw ya 2-2, na pia niwapongeze Alliance, football ilikuwa nzuri. Mpira ukifanya kosa, kwa mfano gari tumewapa sisi wenyewe, tumefanya kosa wametuadhibu, ndio mpira unavyokuwa.
Yote kwa yote, sasa labda umezungumziaje michezo inayofuata?
Michezo kwa kweli hizi pointi kwa sababu zilikuwa zetu, tunakaa sehemu nzuri, lakini bado tunapigana.
Kisha akafuata kocha msaidizi wa timu ya Alliance FC Kesi Mzirai.
Tunapokea matokeo haya kwa sababu ndio ligi, tunajipanga kwa michezo mingine iliyobakia. Ni kweli unaweza kuona kama hatukuwa katika form, lakini ukizingatia tu kwamba tumeshacheza michezo, tumepoteza michezo mingi. Kwa hiyo kwa vijana wetu tension ilikuwa ni kubwa sana kuelekea mchezo huu, na hasa zingatia mahitaji ya leo, tulikuwa tunahitaji sana kuweza kupata ushindi, lakini hata Kagera nao walikuwa wanahitaji ushindi. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba haya ndio matokeo ya mpira. Niwapongeze vijana kwa kuweza kusawazisha dakika za mwisho. Tutajipanga kwa mchezo ujao.
Tatizo ilikuwa
Kabla sijawarejesha studio, niseme tu kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba utakuwa na mchezo mwingine wa ligi kusoka Tanzania bara kati ya timu ya Mbao FC ikikaribisha timu ya Ndanda kutoka mkoa wa Mtwara. Kutoka 91.3 Sports, Rashid Abbas Rato, Mwanza.
Asante sana Rato kutoka katika dimba la Nyamagana, na hapo awali nilikwambia limechezwa ama mechi hiyo imechezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Ngome imechezwa katika uwanja mkongwe wa Nyamagana na mambo yamekuwa hivyo kama ambavyo umesikia. Haukuwa mchezo huo peke yake.
Lakini pale mkoani Singida katika uwanja wa Namfua kulikuwa na mchezo kati ya Singida United dhidi ya Mtibwa Sugar na mchezo umemalizika kwa sare goli 1-1. Tobias Kifaru Liga la Mbwike, huyu hapa.
Naam. Na si sare ya 1-1, wamekufa Mtibwa Sugar dakika za mwishoni kabisa. Kifaru.
Sijapata kuona toka kuanza kwa misimu yote ya ligi kuu mchezo ambao umemalizika hapa Namfua Singida, ilikuwa pambano ambalo lilikuwa na utata muda wote. Singida akipata goli la kutangulia, Mtibwa akipata goli la kusawazisha, goli la utata penalti ile dakika 5 kabla pambano kuisha, kama vile mwamuzi amechukua amesema ngoja niweke kwenye maguu 12 alafu Mtibwa afungwe. Ndivyo ilivyokuwa. Tuachie shirikisho la soka la Tanzania, tusiseme sana, na mpira wa Tanzania hauwezi kukua hata siku moja kwa mpango wote. Iache shirikisho la soka litatoa maamuzi yake kuhusiana na pambano ambalo limemalizika jioni hii hapa Namfua Singida.
Kwa hiyo mtu amebebwa leo hapo kwenye uwanja wa Namfua.
Niseme tuache shirikisho la soka lifanye kazi yake. Wao ndio wasimamizi wakubwa wa mchezo wa mpira hapa nchini, wamepewa dhamana ya kusimamia mchezo wa mpira unakuwa, lakini sio kwa staili hii ambayo nimeiona hapa na kuwa ni unyama, unyama, unyama. Mtu unachinjwa huku unajiona kabisa kwamba kisu hicho kinaingia shingoni, hakuna namna, unasema tu Mungu nisaidie.
Sasa baada ya kupoteza mchezo huo, macho na nguvu zenu zote mnazielekeza wapi Kifaru?
Narejea nyumbani kesho na mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania JKT, mchezo ambao utapigwa tarehe 8 mwezi huu, na baada ya hapo tasafiri nitawafuata Agosti wa Kaya pale Mkokani Tanga tarehe 12, na tarehe 16 atakuwa na mchezo mwingine wa ligi uwanja wa Uhuru Dar es Salaam dhidi ya Simba. Naamini narejea kujipanga na michezo inayofuata, lakini niombe kwa rais wa shirikisho la soka la Tanzania, wamepewa dhamana ya kuongoza soka ya Tanzania, wamepewa dhamana ya kusimamia waamuzi. Nimekuwa kwenye soka ya Tanzania kwa takriban miaka 40 nikisimamia Mtibwa na nimekuwa nikifahamu mambo mengi ya soka ya Tanzania. Nilimwomba ili Tanzania ikue, basi abadilike na kusimamia, kuangalia watu ambao wanachafua jina lake.
Tobias Kifaru Liga la Mbwiko, msemaji wa timu ya Mtibwa Sugar akisononeka akizungumza kwa hisia kweli baada ya timu yao kutandikwa goli 2-1 na goli la dakika za mwisho kabisa mwishoni mwa mchezo zimemfanya aweze kutokwa na povu hilo lote, mimi naliita povu. Ni mchezo ambao umechezwa leo katika uwanja wa Namfua. Hapo awali Rato alituambia kwamba kesho vijana wa Mbao watakuwa wakicheza na timu ya Ndanda Twal Bomar. Hebu twende tumsikilize Selemani Kachele, katibu wa timu ya Ndanda, anasemaje wao kuelekea katika mchezo hapo kesho.
Mchezo ni mgumu kwa sababu Mbao ni timu nzuri na timu imeshafika tangu jana, na leo tumefanya mazoezi kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, kuangalia kuzoea uwanja ulivyo, ili kesho tujitahidi. Mchezo mgumu, tumechukulia tahadhari kubwa kwa sababu Mbao iko kwenye nafasi ngumu. Kwa hiyo sisi tumechukulia uzito mkubwa wa mchezo na tunajua ni mchezo mgumu kweli.
Lakini hali ya wachezaji wenu iko namna gani na morali kwa ujumla?
Morali iko juu sana kwa sababu wamefika Mwanza jana mapema na leo wamefanya mazoezi na wana morali kubwa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuendeleza wimbi la ushindi, na sio kwamba ushindi nyumbani tu, wanataka kuwadhihirishia wa Tanzania kwamba Ndanda ni timu nzuri, ndio maana inapata matokeo mazuri.
Haya, naam, Selemani Kachele huyo katibu wa timu ya Ndanda FC. Huku nyuma Yanga Afrika, kwanza kabla ya kwenda Yanga Afrika, mchezo wa nusu finali ya kombe la Azam Sports Federation kati ya Azam na KMC unachezwa usiku huu, unachezwa hivi sasa, lakini wakati ya tutawapatia wana michezo ambao wanafuatilia matokeo ya mchezo huo, lakini wakati mechi hiyo ikipigwa, vijana wa Yanga Afrika wako safarini kuelekea Iringa.
Muda huu na tutawapa matokeo hapa hapa.
Godlisten Anderson Chicharito tumezungumza naye akituthibitishia hilo.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game yetu vizuri, tukapata pointi 3, na uzuri baada ya kumaliza pointi 3 wachezaji walienda nyumbani kupumzika, na asubuhi saa 5 tunaanza safari ya kuelekea Iringa, na kikosi chetu kipo kamili. Kikubwa tunamshukuru Mungu pia Kevin Ngani amemaliza adhabu kwa amerejea kwenye kikosi. Pia Carlos Kindoki golikipa wetu kwa adhabu ya kadi 3 pia amemaliza naye amerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo kikosi kiko sawa na tayari safari yetu tushapita Morogoro, tunaelekea zetu Iringa.
Morali ya vijana iko namna gani kuelekea kwenye mchezo huu?
Vijana morali yao iko juu sana, wanatambua kwamba huo mchezo una muhimu sana, mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho na mchezo ambao utatufanya sisi kwenda fainali na kuchukua kombe na vinginevyo kwenda kuwakilisha nchi kimataifa, ambao ndio kiu ya vijana wengi kwenye timu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama, tuendelee kuwa na hali hii wa vijana waliokuwa nayo, tuje treni kwa muda wa siku hizi 3, then Jumatatu naamini tutafanya kile ambacho wananchi wengi wanakitegemea kwamba lazima tupate ushindi mbele ya Lipuli na kwenda fainali na kuja kuwakilisha nchi.
Naam, haya, Godlisten Anderson Chicharito huyo njegere ndogo, Yanga wanaelekea Iringa.